Idi ya leo ni idi ya uchinjaji, ni idi ambayo Waislamu kote duniani wanapaswa kuchinja, na sio kuchinja tu sababu unamchinja mnyama sababu una njiwa wako wawili nyumbani, una kuku. Hapana, kuna wanyama ambao wanapaswa kuchinjwa kama ambavyo dini inaeleza. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa visa mbalimbali, nadhani wanamfahamu Nabii Ibrahim ambaye alipaswa kumchinja mwanaye, lakini Mungu akasema usimchinje mwanao kwa sababu umekubali matakwa ya kwangu mimi, basi nakupa mnyama huyu kondoo umchinje badili ya mwanao. Kwa maana hiyo ni kwamba sikukuu ya leo ya Eid, Waislamu wanapaswa kuchinja aina ya wanyama, si tu mnyama. Kwa mfano, unataka uchinje mbuzi, uchinje kondoo, uchinje ng'ombe, uchinje ngamia. Ndio wanyama ambao wanaswi. Sasa mtu mwingine anasema kwa nini alioenda kununua zangu nyama ya ng'ombe buchani? Ile ukinunua umenunua kwa faida yako ukala, lakini dini inataka mtu aweze kuchinja wanyama hao kama ambavyo vitabu vimeeleza, kama ambavyo dini na imani inaeleza katika sikukuu ya Eid Al Adha. Hapana. Yaani hiyo ni sawa tu umeenda kununua mshikaki wako wa 200 ukasema acha leo ni uonje kidogo. Sawa bana. Yaani nisema extra. Lakini zaidi katika sikukuu ya leo ambayo Mungu amekujalia una uwezo wa kuchinja, ukichinja basi unakuwa umefanya ibada hii kukamilika vizuri ya Eid Al Adha, na naamini ni Eid ambayo itakwenda kupokelewa vizuri, tofauti ukienda kununua nyama. Kwa wale ambao wana uwezo wa kuchinja lakini hawajachinja, basi inakuwa ni mtihani kidogo. Kwa wale ambao wana uwezo wa kuchinja na hawajachinja, ni wazo wanakuwa hawajakamilisha sikukuu ya Eid Al Adha. Lakini kwa wale ambao hawana uwezo wa kuchinja, ni kama na kwamba uwezo wao wa kifedha ni mdogo, hawana uwezo huo, basi wao hata wasipochinja, basi zile sadaka zao ndogo ndogo, mwenye 5,000, mwenye 2,000 akatoa kwa ajili ya sababu bana, hii nilitamani kuchinja lakini nimeshindwa, basi Mwenyezi Mungu ukaipokea hii kama sehemu ya chinja yangu, basi Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kuipokea hiyo.
Na leo tumepata fursa ya kuingia katika msikiti wa Zahara Shia uliopo hapa karibu na msikiti wa Bondeni, na kikubwa zaidi leo ni siku ya Idi Alhaji, na nimepata fursa ya kukutana na Shehe Ali Omari. Tunataka kidogo tuzungumze naye kuhusiana na siku hii ya leo ya Idi, hasa ina tafsiri nini? Shehe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera sana na hongera pia kwa Idi.
Nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniweka hai mpaka nikaweza kuidiriki Idi hii.
Nataka kidogo kufahamu utofauti wa, kuna watu wanatamka majina tofauti tofauti. Kuna mtu anasema kuna Idi al-Haji na Idi al-Adha. Sasa nataka kujua utofauti wake.
Naam, kiukweli katika fiqhi au katika sheria ya Kiislamu tuna Idi al-Adha au Eid al-Hajj na tuna Eid al-Fitr. Idi ambayo tulisherehekea baada ya kumalizika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa inaitwa Eid al-Fitr, na Idi ambayo ndo tunaisherehekea leo ina majina hayo yote mawili uliyoyataja. Inaitwa Eid al-Hajj lakini pia inaitwa Eid al-Adha. Sasa tofauti ya majina haya mawili, Eid al-Hajj maana yake neno Eid linamaanisha sherehe, sikukuu. Sasa unaposema Eid al-Hajj maana yake unamaanisha sikukuu ya hija, baada ya kumalizika ibada ya hija ambayo imeendelea kwa mwezi huu mwezi ambao tuko nao sasa hivi wa Kiislamu, kuanzia tarehe 1 mpaka leo hii, watu ambao wamefanikiwa kwenda katika ardhi ya Saudi Arabia katika mji mtakatifu wa Maka walikuwa wanafanya ibada ya Hajj. Sasa hapa katika siku kama ya leo ndo wanamalizia ile ibada yao, kwa hivyo wanasherehekea kumalizika kwa ile ibada, ndio maana inaitwa Eidul Hajj. Kwa nini inaitwa Eidul Adha? Eidul Adha maana yake ni idi ya kuchinja, kwa sababu katika mambo ambayo ni muhimu kuyafanya katika idi hii ni kuchinja. Ndio maana unaona katika idi hii Waislamu sehemu mbalimbali duniani wanachinja sana ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia na vitu kama hivyo. Na hiyo ndio tofauti yake.
Kwa hiyo leo ni siku ya Kuchinja tu peke yake, na ni kuchinja halafu hivyo vitu mnakula peke yenu ama vinagaiwa?
Hapana. Falsafa na hekima ya kuchinja ni ili kushirikiana. Kwanza sababu yake kubwa au historia ya kuchinja ni nini? Historia ya kuchinja hata pia kwa upande wa ndugu zetu wa Kristo kuna kufanana kidogo katika jambo hili, kwa sababu ni kitendo kilichofanywa na Nabii Ibrahimu ambapo alitaka kumchinja mwanaye ambaye ni Ismaili. Huenda tukatofautiana na wenzetu wengine wakasema labda ni Ishaka, Lakini sisi tunasema ni Ismaili, ambapo kwa nini alitaka kumchinja?
Wanasema Isaka.
Ni kwamba alioteshwa katika ndoto na Mwenyezi Mungu akamwamrisha amchinje mwanaye. Mwenyezi Mungu alikuwa anampa mtihani kwamba atakubali na atakuwa tayari au vipi. Kwa hivyo ikawa yuko tayari kufanya kitendo kile, na mtoto wake naye pia akawa yuko tayari. Sasa alivyoonyesha ule utayari, Mwenyezi Mungu akamletea kichinjo kingine, mnyama, kwamba ndo amchinje badala ya mwanaye. Kwa hivyo historia ya kuchinja ilianzia pale. Lakini tunapochinja, kile kinachochinjwa kinagawanywa, hatuli sisi wenyewe, tunakigawa kwa familia mbalimbali, ndugu, majirani, marafiki, ili tuweze kusherehekea pamoja ile siku.
Na ninyi leo katika msikiti wenu mmefanya nini hasa kwa leo?
Kwa leo tumefanya ibada ya Eidul Hajj, tumesali, imetolewa hutuba, tukapewa nasaha mbalimbali za kumcha Mwenyezi Mungu, na baada ya hapo ndo kinafuatia kile kitendo sasa cha kuchinja, ambapo kuanzia sasa hivi mpaka kesho mpaka kesho kutwa, hizi siku tatu hizi mfululizo, mtu kama hajafanikiwa leo anaweza akachinja kesho, anaweza akachinja kesho kutwa, au anaweza akachinja zaidi leo na kesho na kesho kutwa, alimradi tu hii furaha iweze kuenea kwa jamii nzima.
Kwa hiyo tukisema Idi al-Haji na Idi al-Adha, yote ni majina sawa, ni mtu ametamka kitu hicho hicho.
Yani inamaanisha siku hii moja. Hayo majina yanabeba tu zile maana au yale matendo yanayofanyika ndani ya hii siku. Eidul Hajj kwa sababu ni kumalizika kwa ibada ya hija. Eidul Adha kwa sababu ni siku ya kuchinja.
Lakini shehe, kuna watu ambao wanaona kwamba siku hii ya leo basi kuna baadhi ya vitu wanapaswa wavifanye zaidi. Wengine wataenda kulewa zaidi, wengine kama hajawahi kukutana na binti leo ndio siku yake zaidi, na vitu kama hivi. Hivi vitu hasa mnawaambiaje wale waumini wenu?
Tunapenda kuiambia jamii kwamba unapopewa fursa ya kusherehekea, unatakiwa usherehekee kwa mujibu wa sheria ambayo Mwenyezi Mungu ameileta, ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu. Isiwe kwamba ile ndo fursa sasa ya wewe kuitumia katika kumwasi Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kulewa au kufanya uzinzi au kufanya uovu wa aina yoyote. Yaani hii Idi inatakiwa isiwe ni udhia tena na madhara kwa watu wengine, bali iwe ni faida kwa jamii, yani watu wote wafurahi, waone kwamba kweli leo ni sherehe na tunafurahi pamoja, tunakula, tunacheka na vitu kama hivyo. Maanake sasa ikiwa ni habari ya kulewa, huenda ikasababisha ugomvi, huenda ikasababisha kupotea kwa mali, huenda ikasababisha jambo lolote baya katika jamii likatokea. Kwa hivyo itaondoa ile picha na taswira ya sikukuu na siku ya furaha.
Kuna watu wanakuambia bwana, wana utani huu, wanataniana. Kama marafiki zetu wengine ni Waislamu, wanakuambia bwana, kusaga bwana hujanialika, lakini Idi itafika. Na mimi namwambia bwana, hujanialika kwenye Idi, lakini Krismasi ikifika tutaheshimiana. Hii imekuwa ni utani baina ya watu wawili, mwisho wa siku maisha yanaendelea. Katika hili nalo, ndugu zetu wa Kristo wanapaswa wafanye nini katika sikukuu hii pia?
Yani kwa maana ya kwamba kwa sababu sisi hasa tukizungumza sisi kama binadamu, kwa sababu kwa mtizamo wa Kiislamu tunafundishwa kwamba unatakiwa umtizame mwanadamu mwenzako mitazamo miwili, kwamba kwanza umtizame kama binadamu mwenzako, kwamba yeye ni binadamu kama wewe, ana hisia za kibinadamu, ana mahitaji ya kibinadamu ikiwemo heshima, kuheshimiwa na vitu kama hivyo. Lakini pia umtizame kama mwenzako katika dini. Kwa wale ambao ni Waislamu wenzako utaamiliana nao kwa mujibu wa dini inavyosema. Kwa watu wengine ambao sio Waislamu utaamiliana nao kama binadamu. Kwa hivyo na sisi kwa sababu ni Watanzania Na tuna utamaduni wa kuishi na kupendana, kusherehekea pamoja katika mambo mbalimbali. Hata wenzetu pia ni ruhusa na ni jambo zuri wakasherehekea pamoja. Naam.
Hasa katika huku kuchinja, kwa sababu unajua watu wanapenda nyama zaidi. Tunamalizaje sasa shehe, unawaambiaje wale ambao wanakutazama kwa sasa katika hasa siku hii ya leo?
Nawaambia kwamba wale wenye fursa ambayo Mwenyezi Mungu amewaruzuku wasijibane, wanunue vichinjo. Kama mtu ataweza kununua ng'ombe anunue, kama mtu anaweza kununua mbuzi 10 anunue, kama mtu atanunua ngamia anunue, kama mtu atanunua mbuzi anunue, achinje, awagaie watu, na zaidi atizame wale watu ambao wana mahitaji zaidi, ambayo hawana uwezo. Maanake unaweza ukakuta kwamba kuna mtu ana uwezo lakini kuna mtu mwingine hana uwezo. Aangalie wale, yani jicho lake kwanza liangukie kwa wale, alafu baadaye ndo atizame watu wengine.
Okay, huyu anaitwa Shehe Ali Omari, ni kutokea msikiti wa Zahara Shia uliopo hapa katikati ya mji wa Arusha. Tulikuwa tunafahamu kidogo kuhusiana na siku hii ya leo, watu wanasherehekea vipi, nini kinafanyika, utofauti wa Idi al-Haji na Idi al-Adha. Amekupa ufafanuzi huo, na mimi kutoka hapa katika msikiti huu wa Zahara Shia sina la ziada. Naitwa Alphonse Kusaga, mpaka wakati mwingine, kwa heri.